Story kuhusiana na mama yetu, na niwakumbushe vizuri tu, yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliwahi kufanya naye kazi, na pengine kwenye nafasi ya kufanya kazi kuna majambo mawili matatu ambao walipata kama husia kutoka kwa mama. Pole sana na msiba kaka.
Nashukuru, pole pia kwetu.
Nasema asante sana. Pengine ujitambulishe, kuna baadhi ya watu wanakufahamu, kuna wengine hawakujui.
Mimi kwa majina naitwa Mutran Tamim, ni mwigizaji. Sasa hivi napatikana kwenye series ya Jua Kali, naitwa Enzo.
Okay, sawa. Tupate kufahamu historia yako kidogo na marehemu mama yetu Grace Mapunda.
Okay, Grace mimi nimeweza kumjua wakati before hata sijaingia kwenye filamu. Tulikuwa tunaangalia tu miongoni mwa kina mama ambao tulikuwa tunaona kwenye TV. By the time Mungu akanijalia na mimi kuingia kwenye industry ya filamu, nilipata nafasi pia kuigiza naye katika series ambayo yeye mpaka umauti unamkuta alikuwa anaigiza katika ile series.
Yes.
So, ya kumbukumbu ambayo naikumbuka kwa sababu ilianza kama demo, mimi nilihusika kama demo kwenye kuombea kazi. Tulienda tukaifanya wote kwa nguvu bana, tuipite ipite tupate kazi. Unajua ile spirit ya kutafuta ajira. Sasa tulifanya vizuri sana, ikaenda ikafanya vizuri, tukarudishiwa kwamba tunaweza tukashoot. Kushoot pia nikaja nikabadilishwa mimi character baada ya kuitwa Roy mwanzo, ya kuitwa Dev, nilikuwa natumia mimi Dev, watu wengi hawajui.
Mwanzo, yes.
Nilikuwa nacheza kama Dev, ndo Rami alipokuja akapewa role ya Dev, mimi nikaitwa Roy. So akanika no, umebadilishwa character unajisikiaje? Nikamwambia mimi niko sawa as long as tuna shoot kipindi kimoja fresh. So tulikuwa ni watu ambao tuna bond vizuri set, alikuwa ananielekeza jinsi ya kuadapt script, character unaingiaje na kila kitu. Mwigizaji mzuri sana, yani kwenye industry tumepoteza mtu.
Okay.
Yeah.
Poleni sana na msiba.
Tunashukuru sana.
Pengine labda tufahamu kipindi ambacho mnafanya kazi alikuwa ni mtu wa spirit ya aina gani?
Mama kwenye kazi hataki utani. Yaani ni mtu ambaye hapendi jokes. Yaani mnaweza mkataniana hivi lakini ukimtania kutokana na kitu ambacho anakifanya kwa wakati husika, lazima tutaona mama hapa amechange. So alikuwa serious sana kazi yake, lakini ukimuelewa unaelewa kwamba for good, yani sisi tunaigiza maisha ya mtu fulani. Mimi naitwa Mutra, naigiza kama Enzo. So yule Enzo akifika kwa watu anakuwaje? So akiona unamchezea yule Enzo bwana mind. Anakwambia no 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 no, rudi kwa character, shoot bwana. Kama yeye ana perform afu wewe perform hataki. Anataka uperform pia, yani wote muone vizuri. So hiyo spirit, yani mimi nakumbuka spirit yake ya kazi.
Sawa sawa. Pengine taarifa ya msiba mliipata mkiwa wapi?
Kiukweli mimi naumwa, nilikuwa nimelala sikushika simu. Lamata alinipigia simu akaniambia unaendeleaje? Naendelea vizuri bana, kuna tumepata msiba. Nishtuka, msiba wa nani? Sema mama Grace Mapunda. It's like okay, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio hivyo, msiba uko wapi? Akanielekeza uko Sinza. Basi tukutane msibani, nimekuja hapa. Kweli si habari nzuri. Ukiambiwa mtoto amezaliwa unafurahi, lakini ukisikia habari ya msiba kiukweli unaumia. Nimeumia.
Sawa sawa.
Kuishi na watu, haijalishi umri wake. Unajua sisi ni wasanii ambao wengine tulikuja baada yake, lakini imagine tumekuja mpaka hapa sasa hivi. Kuna watu kuwatazama hapa wanalia, ni wanaume wanalia, manake hatulii kwa sababu tu tunalia kwa sababu hatutomuona tena. You understand? Alikuwa anaumwa, tulimwombea akapona, akarudi kazini. So kitendo cha yeye kufariki tunaamini hatutomuona tena. Hiyo inaumiza. Hakuna kuigiza tena hapo. In real life ameenda.
Okay, umezungumza swala la uliwahi kufanya kazi na nakumbuka pia kwenye Huba mwanzoni niliwahi kukuona.
Yes. Yeah.
Kipindi cha mwanzo mlipokuwa mkifanya kazi na ulipopata nafasi ya kufanya naye kazi mkongwe ambayo ndo ulikuwa unatamani kufanya naye kazi lakini umeshafanya naye kazi. Nini ambacho ulijifunza kupitia yeye kama mama mkongwe ambao ulimuona tangu mwanzo enzi za ukuaji wako?
Uwezo wa kumaintain status yake, lifestyle yake. Mimi sidhani kama mna skendo mbaya zaidi mtu tu kuhusisha kutokana na character kwamba mimi nahusishwa na yeye, Mungu amrehemu, kimahusiano, lakini alikuwa ni ya movie tu.
Hakuna. Yeah.
You understand? Lakini hakuna story kwamba eti mama alikuwa mtu fulani hivi kama sisi vijana tunavyoishi maisha, hapana. Lakini tukumbuke kwamba wewe alitokea kwenye utoto, ujana, mbona hatuna story zake?
Ni kweli.
Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba kutokuwa na skendo mbaya, hiyo ni kitu kizuri sana. Mpaka siku unakufa watu wanakuzika kwa heshima.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa, na pengine kupitia hili funzo ambalo tumelipata pigo la kupotelewa na mama yetu kipenzi mkongwe, nini tunapaswa kujifunza? Kwa sababu tukitazama kuna wasanii wengi sana wametutoka hapa kati na kuna new generation kubwa inachipukia sasa hivi inakuja. Nini kinapaswa tujifunze?
Kujifunza kifo, kifo, kifo.
Yaani tunaishi lakini muda wa duniani ni mfupi sana kuliko maisha ya kaburini. Ukienda makaburini utakuta kaburi ya mwaka 1800, 1902 na 3. Lakini mtu ukimuuliza ameishi na miaka 70, 60, 70. You understand? So mtu ana miaka zaidi ya maelfu hapo makaburini, lakini mgongo wa ardhi huu tunaishi muda mfupi sana. So mimi cha kujifunza kuambia watu ni kwamba kifo kipo.
Sawa sawa.
Kipo.
Kutokana na sanaa yake, new generation wanapaswa wapate nini ndani yake? Sanaa ambayo ametuachia.
Utakujazia hapo.
Kwa sababu ukiangalia Grace Mapunda ameishi kwenye generation zote, tasnia kipindi ipo hai ikafa ikafufuka ikaendelea.
Cool.
Msanii ambaye ni chipkizi.
Ah, it's okay.
Sio chipkizi kwa sasa, ambaye kwa Grace ni kama kizazi chake.
Yeah. Yes, mi cha tatu hivi, kizazi cha Grace cha tatu. Of course, yeah. Mimi kwa Grace ni mdogo sana. Consistency ya kazi. Yani no matter what. Unajua, no matter, mimi si mtu wa mifano, unaelewa? Unaona unaweza kukuta tu pale bandarini meli imepaki, lakini ilipitia mawimbi mengi sana. Ups and down, ups and down, lakini yalikuwepo pale. So kwenda tu na rhythm the way inavyopigwa. Sasa hivi tumeenda kwenye digital, tumetoka kwenye digital tunaenda sijui sehemu fulani. Alikuwa na flow na situation ya kazi yake anayotaka. Hii si kwenye filamu tu, kwenye kazi yote ambayo mtu anafanya. Ukideal na the way inavyotaka kazi yako, mabadiliko yanapokuja, basi ukichange na wewe unaendelea kuwepo. So kwenda na vile ambavyo kazi nataka.
Sawa sawa. Pengine labda kwenye hili pengo ambalo tumelipata sasa hivi, tunaweza tukapata mtu ambaye kidogo tu anafanania na mama yetu.
Kwa kufanana wapo, lakini kuwa kama yeye ndo hatutopata.
Okay.
Yeah.
La kufanana tutapata.
So wapo kibao sana.
Na unahisi tunaweza tukaliziba pengo kwa namna ndogo sana.
Amekufa akiwa mtu mzima, na mara zote pengo la mtu mzima huwa halioti jibu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo ni pengo litaendelea kubaki kuwa pengo tu.
Sawa sawa. Mimi niseme pole sana na msiba.
Nashukuru, pole kwetu sote.
Asante sana.
Asante.
Above 50. Nimeshakula nusu karne. Sasa hii dunia yenu ya sasa hivi mmekuja kinamna nyingine, labda ndio dunia ilivyowapeleka huko. Kwa hiyo hata nikiwakanya hamtasikia. Mimi nawaombea maisha marefu na yenye furaha tu, kwa sababu hata nikisema ndio dunia ilipopeleka hivi kwenye mitandao. Kwa hiyo kwao ni platform. Ndio maana unaona hapa mna mitandao mingi, kila mtu anatafuta content ili aingize hela, na wao pia wanakuwa wanatafuta content ili watu waone na waweze kutangaza biashara zao. So kwa dunia ilivyo, it's very hard kumkataza mtu kufanya kile ambacho anaona kiko sawa. Tuombeane heri, dunia ni sehemu salama ya kuishi na kufurahi. Tupendane, tujumuike pamoja. That's all I can say.
Huwa zinakukera kwa namna moja ama nyingine?
Si sana, kwa sababu nakubali kwamba dunia ndivyo inavyowapeleka vijana hivyo, ila nikiona mtu mzima kama mimi anafanya hivyo ndio nashangaa. Ndio maana hata nyinyi imewachukua muda mrefu sana mimi kukubali kunihoji, si ndio? Ndio. Kwa sababu mimi si mtu sana wa kuhojiwa hojiwa na kwenye mitandao, kwa sababu mmeshachafua. Watu wengi wanaona kwamba mtu akihojiwa basi anatafuta attention na nini. Kwa hiyo kwetu sisi watu wazima ambao kidogo tumekula chumvi, tunaona hivi ni vitu ambavyo sisi umri wetu umepitwa navyo. Kwa hiyo tunaangalia na kucheka.
Unaona tasnia ikiwa imepata pengo la namna gani kupoteza mwanamama kama huyu ambaye umempa sifa nyingi sana, Tessa?
As I said before, ni pengo kubwa sana. Kuna watu wakiondoka ni mapengo hayazibiki. Wako very unique. Juzi mwaka jana nafikiri tumeondokewa na mama mwingine Bisonia. Hakutumika sana kwenye sanaa, lakini ni top performer naye. One of the best actors tuliokuwa nao. Bihindu. Umeona, unajua kuna wamama fulani huwezi kuwapata, yani ni ngumu sana kuwapata. Umri wao waliokaa na performance wanayoifanya ni ngumu. Kwa hiyo huyu ni mmoja wapo wa watu ambao replacement yake mimi siioni kabisa. Hata nilipomcast kwenye kazi yangu mpya, niliposhindwa kumtumia kwa sababu ya ratiba, iliniwia ngumu sana kupata mtu mwingine. Tessa ni mmoja kati ya waigizaji wazuri na wakubwa ambao wamewahi kuigiza katika nchi yetu. Unaweza kuona kawaida, lakini hili ni pengo kubwa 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 sana.
Neno lako kwa wapenzi wa Huba kwa sasa ni lipi kutokana na huu msiba wa marehemu Tessa?
Huba bado ipo inaendelea, ingawa kiukweli tumempoteza mmoja kati wa Himil wa Huba. Ni kazi ya Mungu.
Tuipokee, tuendelee kuangalia Huba. Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina lake lihimidiwe.
Pole sana.
Asante sana.